Mwivi haji ila kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kusudi la mwivi, mwivi imetumika ni lugha ya mfano, lugha ya picha, lakini mwivi ni shetani. Anaposema mimi nalikuja ili muwe na uzima, ni lugha ya picha pia. Huyo ni Kristo anajisema ni mimi. Haleluya! Kristo alikuja ili wewe uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Shetani hana kusudi jema na maisha ya mtu yoyote. Hauwezi ukakaa kwenye maisha ya dhambi hata kama unasikia una amani ukafikiri una amani, hata kama uko salama ukafikiri uko salama. Hauwezi ukawa hivyo. Shetani anakuwa na mpango mbaya na watu, na ana mpango mbaya. Sasa sisi ni watoto wa Mungu tuliookoka, tuliomjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mahusiano yetu na Mungu sio mahusiano ya muda mfupi, ni mahusiano ya muda mrefu, kwa sababu alitutambua tangia tumboni mwa mama zetu, akatuchagua, akatuita, akatuthibitisha. Haleluya! Akatuhesabia haki, lakini pia akatutukuza, na kutukuza ni level nyingine. Haleluya! Kufikia mchakato huo, pengine mpaka utakapofika mbele ya kiti cha enzi, ndipo utakapotukuzwa mbele ya Baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mchakato wa maisha yetu ya kiroho sio wa muda mfupi, lakini shetani hana kusudi jema na sisi. Mtu mmoja alikuwa na mbuzi. Mara nyingi nimetoa mfano, lakini hebu niutoe hapa tena ninapozungumza hicho kifungu cha Yohana 10 mstari wa 10, ambapo anasema mwivi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Huyu shetani ana kusudi baya na maisha ya mtu. Mtu mmoja alikuwa amefuga mbuzi. Alipokuwa anamfuga yule mbuzi, kulikuwa na watu wengine pia wanafuga mbuzi. Alikuwa kila mara anamfungua yule mbuzi, anampeleka mahali pa malisho mazuri. Yule mbuzi anakula vizuri. Lakini wakati huo kulikuwa wale wengine wanachunga mbuzi wao, wanawafungulia, wanaenda kula malishoni, watoto au vijana wanaenda kuwachunga huko. Yule anayemchunga yule mbuzi wake nyumbani, anayemfungia karibu, alikuwa anampelekea maji mchana, lakini alikuwa anampa na chakula cha nyongeza kama pumba, akiwa na mashudu. Mbuzi alikuwa na amani sana, kwa sababu huyu anayemchunga alionyesha moyo wa upendo naye. Mbuzi huyu anapomuona bwana wake akija, alikuwa anaweza kutikisa mkia, hata akipiga kelele kwa shangwe, anafurahi kwamba sasa ninakwenda kupata chakula kizuri, ama ninakwenda kuburudisha koo langu, naenda kunywa maji, kwa maana naona ameshika vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanaomtazama yule bwana, kumbe wanamuonea huruma kwamba wewe ndugu, mbona unateseka, unasumbuka? Hii kazi ya kila siku lazima upeleke maji kila siku, mara upeleke pumba, mara umfungue, uende ukamfungie, hivyo umfungue tena jioni. Huoni kama ni shida? Ungewapa vijana waende wakamchunge huko machungani. Sasa huyu mbuzi angemsikia huyo mtoa ushauri, bila shaka angemlaumu sana kwamba hanitakii mema, hanitakii mema. Na kama angekuwa ni mpendwa huyo mbuzi angesema ushindwe, ushauri wako ushindwe.
Mbuzi maana alikuwa anaruka na kuruka anapoona analetewa chochote cha kuletewa. Sasa unafahamu jibu la yule mwenye mbuzi? Akasema, ndugu yangu, nashukuru sana kwa ushauri, ila ninakusudi huyu mbuzi akue haraka na anenepeane, alafu nimchinje siku ya Christmas, kwa sababu haiko mbali sana. Nina kusudi la kumchinja nipate kitoweo na familia. Yule mbuzi angesikia hilo wazo la bwana wake, asingefurahi hata siku moja anapoletewa maji. Yule mbuzi angesikia wazo la bosi wake huyo, asingefurahi hata siku moja anapoletewa pumba. Yamkini wakati mwingine angezila, hawezi kula hata wiki nzima, kwa sababu amekusudiwa mabaya. Tawaelewa akina Abednego, Shadrach na Meshaki, ambapo walisema kwamba hatutakula chakula cha mfalme, tutakula ngano. Kuna wakati wa kujizila kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Yule mbuzi alikuwa hajui, anacheka na mtu aliye na kusudi naye baya. Maisha yetu wakati mwingine tumecheka na shetani wakati ana kusudi baya na sisi. Hatuwazii mema wala hatufikirii mema, anatukusudia mabaya kila kuitwapo leo. Lakini Mungu wetu anatuwazia mema, anatuwazia wokovu, anatuwazia toba, hata tuwapo kule polini, hata tuendapo mbali kama yule mwana mpotevu, anatuwazia turudi nyumbani mwake, anatuwazia turudi uweponi pake, anatuwazia yaliyo mazuri, hatuwazii yaliyo mabaya. Mungu wetu ni mwema sana. Ndio maana akaacha mbingu na enzi, akashuka ulimwenguni ili kuja kumwokoa mwanadamu aliyepotea, mwanadamu aliyemwacha Mungu, mwanadamu aliyejikinai, mwanadamu asiyejua kweli. Akashuka ili apokee wokovu huyu mwanadamu, ili apatanishwe na Mungu. Hata mwanadamu anakimbia mbali, Mungu anamfuata kule aliko, anasema njoo mwanangu, rudi mwanangu. Haleluya! Anatangaza msamaha, anasema hata dhambi yako ijapokuwa nyekundu kama bendera, itakuwa nyeupe kama sufu, ijapokuwa nyekundu kama damu, itakuwa nyeupe kama theluji. Anatangaza msamaha kwa huyu mwanake mpendwa aliyeshuka toka mbinguni ili aje akutane na huyo mwanadamu. Repasharabasekete. Kusudi lake ni jema kwa mtu, kusudi lake ni jema kwa mwanadamu. Lakini huyu shetani ni mtu mbaya, ana mawazo mabaya. Kama kuna mtu ambaye unashikamana naye, nimetoa mfano wa chatu, anaweza kawa amekuacha, anajipimisha tu, kuna siku atakumeza. Bwana atusaidie sana. Anakulia timing tu, kuna wakati atakuangamiza. Njoo kwa Yesu aliye na kusudi jema na maisha yako. Kama wewe tayari umeokolewa, umeisha kuja kwa Yesu, basi kaa kwa Yesu, ana kusudi jema. Haijalishi kuna vitu huvioni, lakini ana kusudi jema juu ya maisha yako. Yamkini unaweza ukawa unapitia majaribu, unafikiria hata kumwacha Yesu. Don't leave. Simwache Yesu. Simwache Yesu. Hayo ni ya muda tu, yanapita. Yesu ni yule yule, ana